Nikupitishe kidogo kwenye behind the scene ya music video ambayo nimeishoot wiki kama moja iliyopita. KND amemshirikisha Lord Music. Ni moja kati ya music video ambazo nimeshoot, ni low budget music video nimeshoot chap. Producer Zest alinipigia simu akaniambia na wasanii wake anataka washoot music video moja, then yeah, nikaenda nikasikiza nyimbo.
In today's video.
Baada ya kusikiza nyimbo nikaona yes, ngoja tuifanye kwa sababu mwaka ndo unaanza, unajua tena mwaka ukiwa unaanza na lazima tuendelee kufanya kile ambacho tunakifanya kila siku. So kwa sababu tulikuwa tupo kwenye very low budget, very low budget. Location yangu ilikupo hii ni sebule tu kama unavyoiona sebule. Kwa hiyo ikabidi ni tuangalie namna gani tunaweza tukafanya ili hii sebule iwe moja kati ya sehemu nzuri za kutupa visuals za music video yetu. Kwa hiyo yeah, ukiangalia vizuri hapa, hii ndio ilikuwa shot yangu ya kwanza nianza kuishoot, nilishoot stunts. By the way, nimeshoot music video yote na Panasonic G7. Sio kamera nzuri sana, lakini kulingana na budget nilikuwa nayo na pia ni kamera ambayo nilikuwa sijawahi kuitumia. So yeah, ikabidi nijaribu nione itanipa kitu gani. By the way, sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya. Moja kati ya kamera kama wewe unaweza ukainvest ukanunua. Of course inauzwa kuna milioni 1 na kitu hivi. Yeah, milioni 1 kama na laki 5 6 hivi, kitu kama hicho. Sina uhakika, lakini kitu kama hicho. Ni a very cheap camera, na kama unaanza kwenye music video production nafikiri unaweza uka invest kwenye kununua. Then nilikuwa na Ronin, nilikuwa na gimbal Ronin na yeah. So mwanzoni hapa kama unavyoona, nipiga shot yangu ya kwanza kwenye ile sehemu ya sebule, na kwenye kupiga shot yangu ya kwanza ya sebule ukiangalia vizuri hapo dirishani ilibidi niweke diffuser, nichukua tu kitambaa then nikafunga ile dirisha, kwa sababu pia kwa nje kulikuwa kuna vitu kibao vilikuwa vinaonekana, alafu nilikuwa sitaki vionekane, na pia kulikuwa kuna mwanga mwingi sana ulikuwa unaingia. Kwa hiyo nilikuwa nataka ule mwanga at least ni sikutaka kulifunga dirisha, ilikuwa inaonekana vizuri, of course ilikuwa inaonekana fresh. Kwa hiyo sikutaka kulifunga, kwa hiyo nikabidi ninunue kitambaa laini nikafunga pale ili kuonyesha, ili at least kudiffuse ule mwanga ambao unatoka kwa nje. Yeah, it is what it is. Hiyo ndio ikawa shoot yangu ya kwanza ya stunts ambayo nilipiga shoot zangu vizuri pale panning kama unavyoona, models walikuwa vizuri kabisa. Yeah, makeup ilikuwa imebamba. Yeah, ukiangalia hapo, hiyo ndio ilikuwa before and after kwenye video. Yes. Baada ya hapo nikaanza performance. Lord Music alikuwa hajafika, kwa hiyo nikaanza performance ya wasanii wale wengine wawili ambao wapo kwenye nyimbo hii. Hapa ni performance ya kwanza niliyoshoot, na hapo ukiangalia before and after. By the way, nimetumia color grading ya music video yote nimetumia Magic Bullet. Nimetumia Magic Bullet Looks. Kuna mtu alisha kuniuliza kwa nini napenda kutumia Magic Bullet Looks. Sikia, kama una sio kila mtu ana mimi napenda kutumia Magic Bullet Looks kwa sababu muda mwingi nakuwa either nipo katika limit, yani muda unani limit sana, natakiwa nimalize kazi haraka. Yeah, baadaye akaja Lord Music. Alipokuja Lord Music nikapiga shot yake. Hii hapa ndio ilikuwa shot ya kwanza, kuna mtoto mzuri yuko chini pale amelala. By the way hapa kwenye hii shot unaona chini nimeweka kapeti kwa sababu nilikuwa sikupenda jinsi ambavyo tiles zilikuwa zinaonekana, kwa hiyo ikabidi ninunue kapeti Hii kapeti la bei. Kwa hiyo tukatandika pale ili kuficha hizo tiles na nini, na yeah, nikapiga. Yeah, by the way, ukiangalia kwenye music video kuna taa kama inafanya flashes, ndio hii taa hapa nayoitumia inayomulika mimi. Hii taa ni nitaweka details zake hapo. Kama unataka kuinunua hii taa ni inauzwa kama 140,000, kitu kama hicho, inauzwa kwenye 140,000. Ni taa nzuri sana kwa sababu pia ina mwanga, mwanga wake uko very bright, alafu unaweza ukaicontrol ikakupa mianga tofauti tofauti, umeshanielewa, ikakupa mianga tofauti tofauti. So hii taa niliweka ili itengeneze at least ile flashes. Nilikuwa napenda sana ile flashes fulani, alafu zile flashes taa ilikuwa ina detect jinsi beat inavyokwenda, ya ina detect sound kule inavyokwenda, kwa flashes zikawa zinakuja kulingana na beat ya muziki inavyokuja. Then hii hapa ndo ilikuwa the intro shot, the intro shot kama unavyoiona, the intro shot ambayo ilikuwa inamuonyesha Lord Music kwenye shot yake ya kwanza akiwa na perform, then baadaye tukapiga shots akiwa na perform na video vixen. Pia ukiangalia hapa kwenye hii sehemu ya kulia chakula, hii ni katika sehemu kadogo kwa kulia chakula, kwenye kuna sitting room na kuna dining. Kwenye dining pale ndio nilipiga hii shots, lakini pia chini nilitandika carpet ile, kutaka tiles zionekane. Then kulikuwa kuna madirisha mawili, dirisha la kwanza na la pili. Kwa kwenye yale madirisha mawili yote nikaweka diffuser ile kitambaa cheupe kule nyuma ku diffuse mwanga ambao ulikuwa unaingia. Pia nje kulikuwa kuna miti miti, kwa hiyo sikutaka kabisa kupata kuone nje paonekane. Kwa hiyo nika nimefanya kitu ambacho sikukipenda sana ni at least tungekuwa tuna muda na tungekuwa tuna budget, ningebadilisha at least rangi ya sehemu moja kati ya hii dining, ningeweka rangi nyingine au ningebadilisha rangi kwenye sitting room, kubadilisha rangi at least kuifanya location iwe tofauti kidogo. So baadaye nikaja nikapiga hii hapa shot. Hii ni shot ya wote sasa watatu ya performance shot, nikaja nikaipiga kwa ajili ya, of course lazima upate performance yote watatu, kwa sababu wote watatu wameimba kwenye nyimbo, ni muhimu sana. Hii ni performance shot muhimu sana ambayo ni lazima of course uipige. Then hii ndio ilikuwa my last shot kuishoot, na wow, it was, nilipenda sana hii shot ilivyotoka kwenye hiki kinini, sijui tusemeje, kinini, sehemu cha kupitishia chakula, sehemu cha kupitishia chakula. Then hapo ndo nikapiga shot yangu hiyo. Ukiangalia hapo Vixen pamoja na performance ya huyu msanii yeah. Kwa hiyo yes, well, at the end of the day tukawa nimemaliza video yangu yeah, hivyo mzee. So hiyo ndio behind the scene ya music video ya KND featuring Lord Music. Yeah, so ukitaka kuitizama music video yote nenda pale kwenye account ya Zest, nimeitagi hapo chini, account ya Zest nimeitagi, katizame music video yote, rudi hapo, weka comment yako, uliza swali kama una swali unataka kuuliza, uliza. Yeah, ndio hivyo tu mwanangu. Kama unataka kufanya kazi na mimi pia usisite kunicheki Instagram TalentedFilmsEmpire, unaweza ukani DM pale au ukaweka comment yako hapo chini kwenye YouTube, nikaiona tukafanya kazi mzee. Yeah, ndio hivyo tu. Peace out.